Unagonga afisa. Unagonga afisa.
Kindly stop. Kindly stop. Kindly stop. Kindly stop it. Stop it. Kindly. Kindly.
Nilimwacha jana, sasa naona kwamba ni easy tu.
Kwanza Aki, please, Aki, kitambo tuite brother yako, please, Aki, please.
Ah, no, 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 tafadhali. Ah, no, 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 no.
Please stop, stop fighting. Hivi. So guys, it's another fine day. So mkiweza kuangalia hapa hivi, nimeweza kupatana hapa hivi na Pato na nimeweza kupatana hapa hivi na Faith. So we are here to trying to make it kusolve. Pato alikuwa ameniambia kwamba nikiongea na hawa wawili ikiwezekana they can try and meet, waongee chini. Mwanzo jana alitoka kwa nyumba akamfungia kwa nyumba na akamwacha hapo hivyo, hawakusolve vizuri. Then this is the best time maybe wanaweza kaa chini, they try to talk, tuone kama kuna uwezekano wa kuweza kusameana ama kuweza kusolve this. So guys, ensure kwamba subscribe on like hii video, let's hit 1K likes na ensure kwamba tunafika 200K subscribers na ensure kwamba utazama hadi mwisho alafu achilie comment yako hapo hivyo. Safi. Pato, mambo vipi?
Poa poa.
Uko sawa?
Kwa sawa.
Haya, nimemuita hapa hivi. Let's try tusikie upande wake, tusikie ilikuwa vipi ka hapa nikafika hapo, tujue mkweli ni upi. Ni kakako ndo mkweli ama ni bibi yako ndo mkweli, sawa? So amefika hapa hivi na it's better aji explain hapa, tusikie kila kitu, sawa? It's better you explain yourself, tujue.
Ah, sasa ngoja kwanza nisalimie mtu wangu kwanza.
Haina shida, ukitaka kumsalimia msalimie tu,
Mambo.
Sasa anasalimia nani?
haina shida.
Anasalimia nani Levin?
Sasa baby nakusalimia. Kwani kukusalimia sasa jana ulikuja vizuri?
Kwanza wacha kuniita babe. Wacha kuniita babe.
Si jana ulikuja vizuri?
Wacha kuniita babe.
Alafu hatukuongea.
Wacha kuniita babe tafadhali.
Si
Unajua
Tafadhali, tafadhali, unaweza kuja ukae chini
unisalimie tu. Salamu tu.
hapana, unajua siku nataka
tafadhali.
Salamu.
Kaa chini, hatuko hapa hivi tuanze kusumbuana.
ifika hapa. Wacha zake ndio salimia unye nasalimia kila siku. Ati babe, babe. Kwanza hiyo jina babe achana nayo, hata usiniite babe.
Sasa mtu unanisalimia kwanza.
Najifanya tu unijui.
Si unafaa unisalimie, sijajua umeenda wapi kutoka jana, sijajua umeenda wapi.
Jifanye sasa nilikuwa niende wapi? Wewe ni kama unaleta jokes wewe.
Sasa hata mtoto amekumisi, mtoto anataka kukuona, wewe sijui umeenda wapi.
Levin. Tafadhali umenitia nini?
The reason as to tumekuja hapa hivi, it's wewe uongee your part.
Ah.
Unasikiza Faith?
Si sasa baby nakusalimia kwanza, nakusalimia.
You talk, tusikize kwako, tusikize na kwake.
Mtoto anataka kukuona kwanza.
We know the truth.
Eh?
Hiyo jina babe,
Sawa?
Mtoto anataka kukuona.
hiyo jina babe hiyo ndio ite wenye anafaa kuita babe. I'm not a baby. Unasikia? I'm not a baby.
Sasa unataka niite nani mwingine? Wewe ndo baba wa watoto wangu.
Hey.
Unataka niite nani tena baba?
Ah, hiyo ni yako bana.
Si wewe ni baba mtoto wangu?
Tafadhali mimi nimekuambia kwamba ile mambo umefanya with my own brother, I cannot believe that ni wewe mwenye nilikuwa natumia pesa.
Hmm? Na si brother yako ndo aliniforce hizi mambo zote.
Sasa hauna akili, hauna akili wewe.
Eh?
Yaani which means anybody hata saa hizi tukitembea kwa barabara mtu yote akuforce utakubali.
Si anybody. Si anybody. Huyo ni brother yako kitu ya kwanza.
To some point
Hata tukikosana na wewe saa hii huko nyumbani mtapatana na brother yako. Brother yako atabidi kuitwa brother yako.
sasa to a Faith, to a point uende na brother yangu.
Hakuna chenye kina change.
To a point uende na brother. Unajua nafaa nikuitaje? Nafaa hata hata
Si mimi ni bibi yako. Mimi ni bibi yako.
Levin, tafadhali.
So Faith iko hapa hivi.
Hmm?
The reason why tuko hapa hivi si kuclaim bibi ya mtu, kuclaim nini. Sawa? We are here uambie ni bwana wako, ni bro, akuite tu bwana kama vipi?
Ni bwanangu. Ah, ah, si ati aniite.
Hebu kwanza angalia kwa macho. Huyu mtu anakaa ni kama hakuna kitu amefanya. Yaani hata ukimwangalia huyu mtu
Huyu ni bwanangu.
Anasema una remorse.
Hmm.
You don't feel like ni kama umekosea.
no,
Nimekosea ndio, lakini sasa ataremain kuwa bwanangu.
lakini sasa yani
Juu niko na mtoto na yeye, itaremain kukua tu hivyo.
oh, lakini alafu anacheka bana.
Si kucheka.
Unajua Levin, najua nimekuja kujua kwamba huyu msichana ni kama amechukulia hivi vitu kuwa ni kama vitu za jokes.
Sasa baby unataka nifanye na sikia, sikia.
Ni kama yani ameona tu kitu cha mfano kitu cha kawaida. Yani kwa kivyake anachukulia like kwenda na brother yangu it's like the same way anaweza enda na mimi. But according to our clan, mtu yoyote ambaye anaenda na brother ya msee mwenye anafaa ite shemeji yake is a taboo. So hata sijui nitaelezaje wazazi wangu. I don't know. Nitaanzaje?
Ngumu.
Yaani uniform ndio ilimshtua, uniform ya kwa ati polisi ndio ilimshtua.
Si uniform, lakini pia wewe ukienda hizo miaka zote, ulikuwa una accept nifanye aje? Ulikuwa una accept nifanye? Ndiyo nimekosea, nimekukosea sana, lakini sasa utaremain bado kukua bwana yangu.
So ni kutu ilikuwa inasumbua. Ah, Faith, Faith jamani, kutu ndio ilikuwa inasumbua.
Eh? Sasa hiyo miaka yote yenye ameenda surely, ningefanya aje hiyo
Eh?
Haukujua okay, haukujua naenda hiyo miaka, haukujua naenda hizo miaka.
miaka zote? Hmm? Nilijua lakini sasa
Eh. Haukujua naenda hiyo miaka.
nilijua.
Okay, so kwa uko very comfortable.
Hmm?
Vile ulikuwa nayo uko comfortable.
Siko comfortable. No.
Uko comfortable kabisa ambapo ya kwamba unaona kwamba tu vile nimenini, ni vile nilienda na yeye ni kawaida nimeenda.
Hapana.
Na mbona unasema ati nimeenda miaka yote?
Si basi baby unisamee.
Okay, sasa vile nataka kwenda miaka 5, vile nataka kwenda miaka 5 utafanyaje?
So usikie basi.
Utakuwa sasa na bro watatu sasa.
Ndio sasa nataka tu solve mambo.
Ndo kama ni kuenda, tunaenda si wote, na unaenda na familia yako, si unaenda na sisi.
No. No, for now I'm not ready, please.
Eh?
For now I'm not ready. In fact, you're just wasting my time.
So unafaa kama ni kuni tusolve mambo before urudi, alafu tuende wote.
Faith, Faith, Faith. Let's go direct to the point. Mwelezee what happened, ikafikia hapo hivyo asikie kutoka kwako what happened.
Okay, si uliwacha brother yako bado akikuja kwa nyumba. Sasa amekuwa sasa anakuja. Sasa hiyo siku yeye ndo alianza kunipea, alifika hivi kuanza kunipea maromance nini, anaambia nipeleke mtoto daycare. Alafu anaanza kunipea maromance nini nini. Na mimi sasa ikakuwa vile sasa ilikuwa acha tu nikubali niko na makosa. Eh?
Okay, sawa, umekuwa kwa makosa. Ile siku niliwapata nikikuja, ndio hiyo siku mlikuwa tuna yeye ama mlikuanga mke?
Mm. Eh, ndo hiyo siku moja yenye tulikuwa.
Sasa hiyo siku tu yenye nangoja siku inafanya
Eh, ndo
Faith, Faith.
siku inakuja ndio ilikuwa tu hiyo siku moja.
hiyo siku moja, ni hiyo tu siku moja.
Pato, Pato, mimi niko hapa hivi kusema kwa mkweli.
Unajua yuko serious this
Mimi nakuwa hapa kusema mkweli. From the interview ambayo tumekuwa pamoja, eh? Ndugu yake amesema kwamba ilikuwa mara 47.
Ndugu yake anadanganya, ndugu yake anajaribu kudanganya.
mara
Mara 47.
Mi sitaki kupoteza familia yangu. Sasa nikipoteza bwanangu nitalea,
47, mara 47.
It's better you say the truth.
siwezi lea mtoto peke yangu,
Aish, na sasa huyu.
Eh?
siwezi lea mtoto peke yangu. Huyu ni baba mtoto wangu.
Na sasa huyu. Huyu ni mtu kweli ati aki huyu.
Eh?
Huyu mtu ni unajua hata ananishangaa, hata ameniogopesha. Huyu mtu sidhani kama ni mtu real. Is just maybe a ghost.
Wacha kusema hivyo, na hizo miaka zote zenye tumekaa, si tumekaa miaka zote na wewe.
I'm talking to a ghost here. No, ni kama anaongea na spirit fulani. Yaani mara 47 uko comfortable kwa nyumba yangu.
Brother yako anajaribu kudanganya. Hebu kumbuka vitu zenye tumefanya na wewe saa hii. Ni vitu gapi tumefanya na wewe surely?
No, kitambo haiwezi kango ikafika tu ile siku yenye narudi ndiko ati ndio nilikuwa na yeye.
Hmm?
Unajua you are just trying to joke with my mind. Haiwezi kwa kwamba ati ile siku ambayo nimerudi ndio siku mlikuwa tu na yeye. Hiyo inamaanisha hata in fact kuna possibility ya kwamba my brother has been staying there with you.
Lakini si unajua mi na mtoto wako tunakupenda, si ndio?
Wachana mambo na mtoto. Mtoto wangu ni wangu, hata si wako. Hata wewe hata sijui atakuita nani.
Na si mimi ndo nilimbeba for 9 months.
Enda uchukue huyo brother yangu muzae na yeye mtoto mwenye mnataka. Unasikia? Lakini mambo ya sijui ati oh, mara nini. By the way, I cannot accept anything from you.
Si ujaribu ku cool down tu, aki please.
Siwezi hata ufanye nini. Hata ufanye nini siwezi.
Jaribu ku cool down kidogo.
Na unless bro akuja hapa nijue shida iko wapi. Ai, nijue nani mwenye makosa, kwa sababu unasikia vile anasema.
Ah ah. Si kwanza tunafaa usolve mimi na tusolve si wawili kwanza.
Yeye anasema kwamba ndio hiyo siku ndio alikuwa na yeye. Sasa mimi wewe nitasolve naye nini? Nitasolve naye nini? Mara 47 vile umesema kwamba alima ah ah.
Wacha kusikiza huyu mtu. Pia yeye anajaribu, hata sioni chenye ananisaidia huyu wa kamera hapa.
Ngoja, mtu mgani? Hata ndiye amenisaidia kama angekuwa yeye.
Sioni chenye ananisaidia mimi hapa.
Kama angekuwa yeye, hakuna.
Sioni chenye ananisaidia.
Wewe ni msichana malaya kabisa. Hata in fact fanya hivi, wewe ndio utafuta penye utapeleka umalaya.
Si unisikize kwanza.
Wewe hata nani?
Mi tunakaa tu na wewe by the way. Wewe tunakaa tu na wewe.
Haiwezekani. Hiyo ni kama unaota. Unaota, by the way, unaota. Levin, hiyo anaota. Mimi nimekuambia tu vizuri kabisa. I know that my brother ni mtu ambaye asiwezi disown my brother. I cannot disown him.
Na si yeye ndo mwenye makosa.
But yeye naye anaweza kaenda penye anataka.
Yeye ndo aliniforce kufanya hizi vitu zote.
Najua brother yangu hata kama hataelewana ataishi kwa hapo, ni kwao. Kwetu ni kwao. Atakaa pale, siwezi mfukuza, siwezi fanya chochote. Unaona? Lakini huyu naye hapana.
Ah ah, huwezi sema hivyo.
Umekataa.
Baby, ona, sikia kwanza, sikia, sikia.
Ah, huyu hawezi kaa hapo hivyo. Hawezi kaa hapo.
Si usikie kwanza, sikia kwa aki ona.
Hawezi kaa hapo. In fact, una chenye utapata ngoja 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 ngoja.
Si unaona na sikia, sikia kwanza, sikia kwanza, sikia kwanza,
Mimi
Please.
sikia
sitaki mpigane.
Fanya hivi.
kwanza, sikia kwanza.
Sawa?
Ah, no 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 no.
Ah ah, si usikie kwanza, sikia kwanza.
Mimi ingekuwa nikupiga ningempiga jana. Unaona?
Sikia kwanza.
Ingekuwa nikupiga ningempiga jana, but niko na heshima kwa wanawake.
Sikia kwanza.
Ndio maana nimemwacha. Sasa anaona vile nilimwacha jana, sasa anaona kwamba ni easy tu.
Usikie kwanza, tusipigane kwanza. Aki please, aki kitambo tuite brother yako, please, aki please.
Ah ah, no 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 no, tafadhali. Ah ah, no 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 no.
Please stop fighting. Stop fighting kindly.
Levin, naweza nikaenda.
Sawa? Stop fighting. Eh?
Naweza nikaenda, please.
Ah ah, usiende.
Okay. You've said there's something umesema kwamba like ungetaka kaka akuje mkae pamoja ndio si ndio?
Usiende.
Yeah, akuje nijue ukweli kabisa, nitembee nikijua ukweli. Nataka nitembee nikijua ukweli. Yeah, so juu hata nikikaa ninajua kwamba mwenye makosa ni nani, mwenye si wa makosa ni nani. Lakini hata kama nitapata makosa, ule ataremain kuwa brother yangu. Unasikia? Na huyu naye hata remain kuwa bibi yangu, ataenda penye anataka.
Na mimi bado kuwa bibi yako.
Na brother yangu si ati sasa ataremain kuwa brother yangu tulikuwa tumefurahia, hata tuko naye poa. Ni vile sina uwezo wa kumtoa kwa boma, but ningemtoa aende. Hata sijui wazazi watasikia hii mambo, sijui vile kutakuwa. I don't know. Lakini huyu naye hata in fact hata wazazi wangu watakusikia alafu wasikia kwamba naendelea kukaa naye, watanibebaje?
Ah ah, si usikie kwanza, tunafaa tu solve ndo brother yako akikuja tukue sasa tu, umeshanisaidia. Si on, aki please.
Hata ngoja ngoja.
Mpaka nakupigia magoti na usikii.
In fact mambo na housewarming nilikuwa nimeplan huyu mtu jana zote nilicancel.
Kwanza umekuwa wapi kutoka jana?
Zote ziko cancelled.
Umekuwa wapi kutoka jana?
Ziko cancelled. Nasikia maswala ananiuliza zina maana.
Umekuwa wapi kutoka jana?
Ati nimekuwa so, ulikuwa na nani? Si nilikuwa kwa nyumba. Kana kwa hiyo nyumba na mlipe. Mimi nahama naenda kwa nyumba yangu. Unasikia baba?
Naenda kwa nyumba yangu. Na sasa sherehe ambayo nilikuwa nimeandaa sifanyi na huyu. Anaingia kwa nyumba ya nani? Tena hata brother yangu sitaki kumuona kwa nyumba yangu. Kama tutasolve, mimi ukiniita nitakuja kwa heshima zako. Lakini kusema kwamba tukusolve na huyu turudiane, hiyo ni kitu ambayo anafaa kujua ya kwamba haiwezekani, it cannot happen.
Sasa na mtoto na sasa mtoto sasa.
Mtoto mimi nitachukua na nitalea.
Hapana, siwezi kupea mtoto. Mtoto anafaa kukaa na mama yake up to 18.
Nitachukua na nitalea.
Tunafaa sasa tukae tusolve hizi mambo.
Fei, nitalea.
Jua kuna vile utalea mtoto na sasa mama yake ako nje.
Endo solve kwanza na polisi. Endo solve na polisi.
Mtoto hawezi kuwa nje. Mtoto ako na babake aje na hana mamake.
Enda usolve na karao. Sijui uniform ilikuogopesha, sijui nini ilifanya tu kanini.
Sikia kwanza.
Sasa hata ukiniangalia vizuri kabisa kile kitu nilikuwa nakupea, unaweza enda.
Hebu kunywa kajuice utulize hasira. Sawa, si utulie kwanza, tumekaa hizo miaka
Azim.
So, iko hivi, iko hivi.
zote na wewe.
Bro, can you give me a humble time? Kesho nikutafute, ukae chini na brother yako, tukae sisi wote pamoja, tujue vile tunafanya.
Unless kama itakuwa mapema kwa sababu nilikuwa nataka nitravel kesho jioni.
Huwezi travel kama hatujamaliza hizi mambo.
Naenda nyumbani. So unless kama itakuwa morning hours, kwa sababu hata siku
Aya basi jioni. Ama basi kama inawezekana sasa jioni nikutafute tuongee.
jioni ya saa ngapi?
By saa 10. Sawa?
By saa hebu na wewe pia ngoja.
Lakini si ukuje kwa nyumba kwanza mtoto. Kuja kwa nyumba kwanza. Si kuja kwa nyumba kwanza mtoto
By saa 10 today.
Yeah.
akuone.
Unajua kuna mafriends wangu wengi wanataka nione my parents nini, unasikia?
Ona baby, kuja ona.
So kama ni saa 11 it's okay.
Kuja kwa nyumba kwanza.
Yeah.
Nitakuja saa 11 ili kesho nirauke kwenda.
Kuja, mtoto amekumiss. So kuja kwa nyumba
Okay.
Unasikia?
kwanza tu solve
Okay.
Alafu pia nataka ni plan vile nitachukua mtoto wangu naenda na yeye.
hizi mambo.
Sawa.
Na naenda na mtoto wangu.
Huwezi enda na yeye kama siko.
Unaona sasa zenye ameanza? Nitaenda na yeye.
Huwezi enda na mtoto wangu kama siko. Si mimi ndo nilimbeba.
Nakwambia nitaenda na yeye na hata hakuna vile utanifuata na hakuna vile utajaribu chochote kile, na kama unatafuta sasa kifo, kama unatafuta mimi nifungwe, ufuatane na yeye.
Huwezi enda na mtoto wangu kama siko. Lakini si usikie. Sikia, sikia.
Ufuatane na yeye.
Si usikie kwanza.
Mimi nimeenda bro.
Umeenda bro?
Hebu sikia, sikia kwanza.
Okay, sawa. Nakutafuta, acha nimtafute mmoja.
Sikia kwanza. Si usikie.
Wa, so hii mambo ni ngumu. Wa, tafadhali, tafadhali. Kore.